Karibu mpenzi mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ukiwa na mimi mtangazaji wako Veronica Hillary kutoka jijini Dar es Salaam, na hii ni Gospel Time. Kama ilivyo desturi ya Gospel Time, tunaongelea masuala mbalimbali ya muziki wa Injili na Injili kwa ujumla. Na leo nipo na mmoja wa kiongozi kutoka kwenye taasisi inayojihusisha na masuala ya usimamizi wa kazi za wasanii wa muziki wa Injili hapa Tanzania. Ni Tanzania Music Foundation, TAMUFO. Tutazungumza naye mawili matatu, atatuelezea taasisi hiyo ilianzishwa lini, inafanya shughuli gani, kila kitu tutajua hapa hapa. Stay with me, ni hapa hapa Star Extension Media Pro. Karibu. Hello.
Amen. Mimi ninaitwa Stella Joeli, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu kidogo, toka mwaka 2004 mpaka leo naimba. Lakini pia ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi hii ya Tanzania Music Foundation, ambayo inawaweka pamoja wanamuziki ili waweze kufaidika na kazi zao. Lakini katika taasisi hiyo pia mimi ni katibu mkuu wa taasisi hiyo. Taasisi hiyo, lengo la hiyo taasisi ni kuwaweka wanamuziki pamoja ili waweze kuwa na sauti moja, waweze kufaidika na kazi zao. Kwa hiyo makao yake makuu ni hapa Dar es Salaam. Lakini taasisi hii imeenea nchi nzima. Tuna matawi mikoani, kanda ya kaskazini ni Arusha, jijini Arusha pale tuna ofisi yetu ya Tanzania Music Foundation kanda ya kaskazini. Lakini pia tuna tawi lingine ambalo ni kanda ya Ziwa. Taasisi yetu ya Tanzania Music Foundation ina makao yake ya Ziwa, ya kanda ya Ziwa, jijini Mwanza. Lakini pia tuna mikoa midogo midogo na mikubwa, mkoa wa Morogoro, mikoa mingi, Dodoma, yani tuseme kila mkoa. Kwa kweli Tanzania Music Foundation wanamuziki tunakutana pamoja, tunaweza kujadili pamoja na kupeana fursa mbalimbali. Kama mnavyojua, muziki umefanya mambo makubwa kabla ya uhuru hata baada ya uhuru. Kwa hiyo sisi tulikaa tukaona kuna umuhimu wa kuweza kuwajali hawa wanamuziki ambao ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa John Magufuli ambaye yuko madarakani. Alipokuwa anaingia madarakani akasema yeye hawezi kumsaidia mwanamuziki mmoja, ni vizuri tukakaa kwenye umoja, ndipo serikali inapoweza kutupatia fursa mbalimbali. Na kweli baada ya kukaa kwenye umoja wameweza kutusaidia, tunaweza kupata bima ya afya kwa gharama nafuu kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao unaitwa NHIF. Lakini pia NSSF tunapata mafao mbalimbali, lakini pia tunapata mambo mengi, tunapata fursa za kibenki kutoka CRDB, kutoka NMB. Kwa kweli Tanzania Music Foundation kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni mkombozi wa wasanii, kwa sababu ni taasisi peke yake ambayo imeweza kuwaweka wanamuziki wa aina zote. Wanamuziki wa Injili huko nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuwaweka pamoja, lakini sasa hivi tumefanya kazi kubwa kupitia Tanzania Music Foundation kwa ajili ya kuwajengea uelewa ili waweze kuelewa maana ya umoja na kukubali kukaa pamoja, kuwa na sauti moja. Na kwa kweli kwa sasa hivi tumefanikiwa kama mnavyoona. Tanzania Music Foundation tuko na watumishi wa Mungu wakina Bahati Bukuku, wakina Rose Muhando, wakina Upendo Nkone, wakina Flora, Madam Flora, zamani alikuwa anaitwa Flora Mbasha, wakina Emmanuel Mbasha, wakina Boni Mwaitege. Yaani hawa wanamuziki wote tuko pamoja, wale wenye majina makubwa na hata ambao wanachipukia. Na hii imetuwezesha kuweza kufaidika kwa kweli. Wanamuziki kupitia Tanzania Music Foundation wana furaha, kwa sababu kama hivi nakwambia, kwa upande wa matibabu zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu akiugua mpaka tuchangishane. Lakini sasa hivi kupitia Tanzania Music Foundation serikali imeweka fursa ya bima ya afya. Kwa hiyo mtu akiugua anakuja kwetu anapata kadi yake kwa 76,800, anaweza kutibiwa hospitali yoyote ya rufaa Ya serikali na kwa kiwango kizuri. Kama mnavyojua, hivi karibuni tulikuwa na mwanamuziki anaitwa Pascal Cassian. Mmemwona mara nyingi kwenye mitandao, lakini alipopata ajali sisi tulikaa kama wanamuziki tukasema cha kwanza kabisa alikuwa yeye hajakata bima, tukachangishana tukampatia hiyo kadi. Baada ya hapo Pascal Cassian ameweza kutibiwa Muhimbili, kupata vipimo, na baadaye serikali imeweza kumpeleka, serikali ya mkoa huu imeweza kumpeleka India, na amerudi India sasa hivi anaendelea tena kupata matibabu kupitia kadi ya NHIF. Kwa hiyo tunawashukuru mtangazaji kwa kuja kututembelea. Tunaomba tuendelee kushirikiana. Tanzania Music Foundation ni mkombozi wa wasanii. Kama hivi mnavyoona sasa hivi tunaandaa matamasha mbalimbali na mikutano ya fursa kuweza kuwajengea wanamuziki uelewa ili waweze kufaidika na kazi zao. Na tunashukuru serikali yetu ya Tanzania imekuwa na upendo mkubwa sana kwa wanamuziki kwa kweli. Hivi ninapowaambia hivi, Tanzania Music Foundation tunaye ASP, huyu ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kawe ambaye anaitwa Dr. Ezekiel Kyogo. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kisheria. Tunaye pia Joyce Mwaikofu, huyu ni kapteni wa Jeshi la Wananchi ambaye ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, lakini ni mwanasheria profession. Joyce Mwaikofu, hawa ni wataalamu wa masuala ya kisheria. Kwa hiyo inapokuja kwenye masuala ya mikataba, tunao wataalamu ambao wanakaa wanaangalia ile mikataba, na wanamuziki wanaweza kuingia mikataba sasa ambayo haiwaumizi, kwa sababu tayari tuna wanasheria wanaoangalia masuala ya kisheria kwenye taasisi yetu ya Tanzania Music Foundation kwa ajili ya watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili. Na sisi tunashukuru Mungu kwamba Tanzania Music Foundation haijajikita tu kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Sisi tumesema ni ya wanamuziki wote. Tunao wanamuziki wote mnaowafahamu, akina Mzee King Kiki, akina Mzee Makasi, akina Hamza Kalala, wakina Asha Baraka, wote tuko nao Tanzania Music Foundation. Tunafanya nao kazi, tunaweza kupata fursa pamoja. Tunatofautiana pale tu, sisi tunasimama madhabahuni kuhudumu, wenzetu tunasimama majukwaani kutoa burudani. Lakini tunapokuja kwenye upande wa kiroho, madhabahu yetu sisi ni kwa ajili ya kutoa huduma ya Injili kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya kanisa na watu wa Mungu pia. Kwa hiyo hivi karibuni tarehe 20 tutakuwa na mkutano mkubwa sana pale Morogoro wa fursa kwa wanamuziki wa Morogoro. Kama mnavyoona, sisi tumekaribishwa na mkuu wa mkoa pale wa Dr. Kebwe, Steven Kebwe, ametuambia kwamba twende tukafanye kazi na wanamuziki ili serikali ya Morogoro ya mkoa wa Morogoro iweze kushirikiana na sisi kuhakikisha wanamuziki wa mkoa ule. Kama mnavyojua ule mkoa una wanamuziki wazuri sana. Hata huyo Rose Muhando mnayemuona ametokea mkoani Morogoro. Lakini pia tulikuwa na nani, Mbaraka Mwinshehe ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro kwa kweli naamini kwamba tunapokwenda kufanya hii fursa tunaenda pia kuenzi wanamuziki waliofanya vizuri hapa nchini ambao hawatasahaulika katika historia ya muziki. Karibuni sana. Tunashukuru Veronica Hilary, Mungu akubariki sana.
Amina. Kwanza niwape hongera kwa kuweza kumchangia Bwana Pasco kwa kuweza kumpa mchango kidogo kwa tatizo alilopata la kwenda India na kutibiwa, na tunaamini Mungu atamsaidia, ingawa juzi nimeona amerudi, si ndio?
Ndio, amerudi na ni mwanachama wetu. Kama mnavyoona sasa hivi tunajiandaa kufanya tamasha la sadaka ya upendo kwa ajili ya Cassian. Mnajua Cassian ni baba, ana mke, ana watoto. Alikuwa anaishi kwa kutegemea muziki, lakini sasa hivi hawezi kwenda huku na huku kwa sababu bado yuko kwenye matibabu. Kama mnavyoona ana kaseta, anatembea na kaseta bado haijatolewa. Kwa hiyo sio rahisi kwenda kuhudumu. Sisi tumesema kupitia Tanzania Music Foundation, waimbaji wa nyimbo za Injili, tutaandaa tamasha ambalo tutafanya sadaka ya upendo kwa ajili ya ndugu yetu Pascal Cassian, tuweze kumsapoti ili kama kuna mtoto ambaye amekwama ada kwenda shule Aweze kufanya hicho kitu. Lakini kama pia ameshinda, hawezi kumudu kodi ya nyumba, yani ni kuhakikisha kwamba mtumishi wa Mungu asiadhirike. Huyu ni mwenzetu na ni lazima tusimame naye mpaka hapa atakapopata nguvu zake na kuweza kusimama tena madhabahuni na majukwaani kuendelea na muziki.
Sawa, Tanzania Music Foundation TAMUFO ilianzishwa mwaka gani? Yaani mpaka sasa tangu ilipoanzishwa mpaka sasa ina muda gani?
Tanzania Music Foundation ilianza toka mwaka 2007, lakini baada ya kuanzishwa wale waanzilishi walikwenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia, tuna sasa hivi ni mwaka wa 3 ndio Tanzania Music Foundation imekuwa active sana na tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Ina uongozi, ina waanzilishi. Tunaye Dr. Donald Kisanga, yeye huyu ni mmoja wa waanzilishi lakini pia ni rais wa Tanzania Music Foundation. Lakini tunao viongozi wengine, tunaye Mheshimiwa mbunge Martha Mlata, yeye ni mlezi wa Tanzania Music Foundation. Lakini pia tunaye Profesa balozi huyu Costa Mahalu, yeye ni mmoja wa walezi katika taasisi hii. Lakini tunaye Dr. John Pallangyo, yeye yuko kule Arusha, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Arusha, lakini ni mmoja wa walezi. Tunao walezi wengi, lakini pia tunao viongozi kama nilivyowaambia. Tunaye ASP Dr. Ezekiel Kyogo, yeye ni kutoka jeshi la polisi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisheria. Kwa hiyo tunao na viongozi wengine ngazi ya mikoa, ngazi ya kanda, wakina Neema Ngasha wako kule Mwanza, kina Pokea Kamata wako kule Arusha na Eric Kisanga, na Morogoro yuko Dr. Mage. Yaani wako wengi kwa kweli. Lazima niwe na muda wa kutosha ili niweze kuwataja.
Ukiachia mbali cheo chako katika Tanzania Music Foundation cha ukatibu, wewe pia ni mdau wa muziki wa Injili hapa Tanzania. Ukiangalia kipindi cha nyuma kwa muziki wa Injili ulivyokuwa na sasa hivi una mabadiliko. Utunzi wa zamani na wa sasa hivi pia una mabadiliko. Soko la muziki wa Injili wa zamani na sasa pia una mabadiliko. Kwa wewe kama mdau wa muziki wa Injili hapa Tanzania, unaonaje uelekeo wa muziki wa Injili hapa Tanzania?
Asante mtangazaji. Ni kweli kuna mabadiliko. Mimi nilianza kuimba muziki wa Injili binafsi, nilianza kuimba toka mwaka 2004. Haikuwa kama hivi sasa hivi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa naimba kwenye kwaya mbalimbali. Nimekuwa mwimbishaji mzuri sana, soloist kwenye kwaya ya Peacemakers pale Ilala Assemblies of God. Lakini pia nimeimba Azania Front, kwaya ya vijana na kwaya nyingi nyingi nimeimba hapa. Lakini toka nimekuwa mwimbaji binafsi kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza soko la muziki wa Injili sasa hivi tuseme limehamia kwenye mitandao. Sasa hii imekuwa ni changamoto kwa wanamuziki, kwa Watanzania. Watanzania wengi hawajui kutumia mitandao, na wengine hawajui hata habari za mitandao, na wengine mpaka sasa hivi ukimuuliza unayo smartphone, hajui hata maana ya smartphone, lakini anaimba kama malaika. Kwa mfano naweza nikasema kuna kwaya Ulyankulu, wale waliimba katika viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu kaumbika kuliko vyote. Hawa watu wako kule, nyimbo zao ziko juu sana, lakini bado hawana smartphone. Na sasa hivi wamekuwa wanachama wetu, tunawahamasisha kuwa na smartphone kwa sababu ni moja ya kwaya ambazo tumesumbuka sana katika kutetea haki zao, maana watu wengi walikuwa wamechezea chezea, walikuwa wamezichukua wakaziuza bila idhini ya wale wanakwaya, kwa kujua kwamba ile kwaya iko kijijini, hawawezi kujua mambo ya mjini. Lakini nakwambia utandawazi unavyoendelea, hata kijijini mambo yanafika. Baadaye mwisho wa siku waligundua. Kwa hiyo tukaenda nchini Kenya kule tukakuta nyimbo zao zinauzwa na watu wengi, ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kwa upande wa soko ni lazima tubadilike, kwa sababu soko limehamia kwenye mtandao. Wanunuaji wa CD sasa hivi ni wachache sana kwa nchi hii ya Tanzania, sijui huko Ulaya, lakini hapa Tanzania wanunuaji wa CD ni wachache mno. Sasa hivi ukitaka wimbo wa mtu unaingia YouTube, ukiangalia pale lazima uwe na internet. Sasa wale viewers wakiongezeka, Nini sijui mnaita, wakiongezeka wale, mambo yanakuwa mazuri, mwanamuziki anapata kipato. Kwa upande wa utunzi, mimi nasema hivi, kwa upande wa nyimbo za Injili siwezi kuzungumza sana kwa sababu ule utunzi huwa unatokana na Roho Mtakatifu. Watu wengi huwa wanapewa nyimbo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia waimbaji wa nyimbo za Injili wahakikishe wamejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza kuimba kisasa, imba. Akikuongoza kuimba kizamani, imba. Mimi naamini ile sauti unayoitoa ya muziki wa Injili ni uponyaji, ni tiba, ni kila kitu. Kwa hiyo wewe imba. Kuna mabadiliko, wengine wanajaribu kwenda na wakati, lakini kwa upande wa gospel kusema kwenda na wakati ni ngumu, kwa sababu Mungu wetu ni yeye yule aliyekuwepo jana na leo na hata milele, habadiliki. Kwa hiyo na sisi tunakwenda katika mwendo huo huo.
Sawa dada Stella, na kwa wale wasanii chipukizi, najua kila sanaa ina watu ambao washafika, ambao wapo kati na ambao ndo wanaanza. Kwa wale wasanii ambao ndo kwanza wanaanza, wahitaji wafike kwenye taasisi yenu ili muweze kuwasaidia kwenye kazi zao, wanafikaje?
Asante mtangazaji, nashukuru kwa swali hilo. Kwanza sisi Tanzania Music Foundation tunapokea wanachama. Unapoingia Tanzania Music Foundation, umaarufu wako unabaki nao wewe mwenyewe kama ni maarufu, lakini pale wewe unakuwa ni mwanachama wa Tanzania Music Foundation. Kwa hiyo inatusaidia sana kwamba wale chipukizi, wakongwe, watu wa kila aina tunapokea, waje tu. Wakifika hapo watamkuta baba mlezi yupo Mbasha, anajiita baba mlezi siku hizi. Mimi naona ananyanyua waimbaji wengi sana, ananyanyua vipaji vingi sana sana sana. Kwa hiyo kwetu ndio kwenyewe tunawakaribisha waje Tanzania Music Foundation.
Okay, na kama ulivyosema sasa hivi muziki wa Injili umehamia kwenye mitandao ya kijamii. Naamini pia mtakuwa na kurasa zenu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter. Je, mtu akihitaji kuwatizama kule na YouTube pia, akihitaji kuwatizama kule, anatumia prosesi gani?
Anaandika Tanzania Music Foundation, yani asiweke space katikati, andika tu moja kwa moja Tanzania Music Foundation, atapata habari zote kwa upande wa Instagram, YouTube na mambo mengine yote.
Na kwa wale ambao hawajamiliki smartphone, ofisi zenu kwa hapa Dar es Salaam zipo sehemu gani? Wanafikaje fikaje ili kuweza kufikia hizo ofisi zenu?
Ofisi zetu ziko jengo la Feikat Tower, hapa ni Morocco, Kinondoni Morocco, jengo la Feikat Tower, tuko ghorofa ya 11. Tunawakaribisha wanamuziki wote waweze kufika. Na kwa wale ambao hawana smartphone, Tanzania Music Foundation tayari imewasiliana na makampuni mbalimbali ya huko duniani yaweze kutusaidia. Tuna mpango wa kuhakikisha kila mwanamuziki anapata smartphone hata kwa mkopo, kwa sababu haitawezekana kama una smartphone kufanya biashara inakuwa ni ngumu sana.
Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, nipo na msanii wa muziki wa Injili ambaye amefika kwenye ofisi za TAMUFO kuja kujipatia bima yake ya afya kama mwanamuziki wa Injili hapa Tanzania. Habari?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu Star Extension Media.
Asante, ninafurahi. Leo nilikuwa nimekuja kutembelea ofisi za TAMUFO. Nilikuwa nimesafiri kidogo, sasa nikawa nasikia sikia, lakini niwape hongera sana uongozi mzima wa TAMUFO umekuwa vizuri. Kwanza wametutafutia ofisi zenye kiwango ambacho kweli unasema ni ofisi ambayo inashughulika na matatizo ya waimbaji. Kweli unaona kabisa hata aliyotoka kuongea katibu yanatia moyo. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili nilikuja tu kwa ajili leo kutembelea ofisi na kuangalia kadi yangu ya bima. Maana kadi yangu ya bima ilikuwa imeisha, kwa hiyo nilikuwa nikuja kurenew. Kwa kweli nawashukuru sana, namshukuru katibu, namshukuru rais wa TAMUFO Mheshimiwa Donald Kisanga. Wamekuwa wakishughulika na matatizo ya waimbaji, sio gospel tu, na waimbaji wengine wengi wa nyimbo Tanzania hii, kwa sababu ni ya nchi nzima na inashughulikia waimbaji wote. Kwa hiyo anajitahidi.
Nakushukuru pamoja na kufurahi kwamba umefika kwenye ofisi za TAMUFO.
Majina yako kama mwimbaji, unapatikana wapi, kazi zako, wanahitaji kufahamu.
Oh, sikujitambulisha. Naitwa Messi Jacob Chengula, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi na albamu mbili sasa hivi sokoni. Albamu ya kwanza inaitwa Mungu Habadiliki na albamu ya pili inaitwa Moyo Wangu Hauna Uoga, inasambazwa na Msama. Kama unasikiaga wimbo unaitwa Moyo Wangu Hauna Uoga Sababu Yesu Yupo. Ni wimbo wangu nimeimba na Upendo Nkone. Hivyo.
Unawashauri nini wanamuziki ambao bado hawajajiunga na TAMUFO?
Wajiunge. TAMUFO sasa hivi iko vizuri. Katika vyama tu vya kushughulika na waimbaji for the best. Yeah, iko vizuri, iko vizuri sana. Iko vizuri. Unajua, unaona mazingira ya ofisi nini, imekaa vizuri, nini safi. Yaani kwanza unajisikia fahari. Ukiingia hapo unapata kahawa kidogo kabla ya kuingia kumuona katibu. Sasa hiyo ujue ni ofisi imefanya nini? Imejipanga mwanangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Kwa kweli nilikuwa naona tu kwenye mitandao Mheshimiwa Rais Donald Kisanga anakuwa na matamasha hivi na hivi Ilala kule naona, lakini leo nikasema ngoja nifike ofisini. Na ninafika ofisini na nyinyi nawakuta. Na mimi nimepata bahati ya kuhojiwa, basi nafurahi sana. Hata mnayenitazama unaweza ukapitia YouTube kuangalia nyimbo yangu Moyo Wangu Hauna Uoga Messi Chengula. Andika tu Messi Chengula au Easter Messi Chengula TZ, vyovyote vile. Yes.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni mmoja wa waimbaji wa muziki wa Injili hapa Tanzania, anaitwa Messi Chengula. Fanya kutembelea YouTube channel yake na ukajipatie nyimbo zake, na pia ni nafasi kwako pia kwa wewe ambaye hujafika TAMUFO kufika kwenye hii taasisi ujipatie huduma mbalimbali, ukiachia mbali kazi zako za muziki. Pia utapata bima ya afya, utapata fursa ya kupanda kwenye. Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, nimepata bahati ya kukutana na mmoja wa mtu maarufu sana na mtu muhimu sana kwenye TAMUFO, Mheshimiwa Emmanuel Mbasha. Shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakuona mrembo, umependeza sana.
Nashukuru sana, hata wewe pia umependeza. Kutokea TAMUFO, upo kama nani kwenye hii taasisi hapa?
Mimi ni kama baba mlezi wa waimbaji, lakini ni kama mmoja kati ya memba wa TAMUFO na ni mwimbaji. Kwao ni chama chetu cha muziki wa Injili ambacho waimbaji wote tunakiangalia na waimbaji wote tuko ndani ya chama hichi cha TAMUFO.
Okay. Tangu umeanzisha hiki chama cha TAMUFO, kuna waimbaji gani ambao wanafahamika wakubwa wamenufaika zaidi na hiki chama?
Waimbaji karibu wote wamenufaika na hichi chama, ikiwepo mimi mwenyewe nimenufaika kwa mambo mengi sana katika shida na raha, lakini waimbaji wengi sana ambao wamefaidika na TAMUFO. Ukizingatia waimbaji wengi ambao unawafahamu wewe mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi wako kwenye TAMUFO. Unaona ni wengi. Kwa hiyo tunaposema wengi ni wengi, maana tuna magrupu pia ya WhatsApp kwa ajili ya kufikiana kwa urahisi, lakini tunakutana wao kwa sisi wenyewe kulingana na viongozi wetu, katibu wanavyokuwa wanatuelekeza tunakutana wapi, tuna vikao vyetu vya kukutana kwa mara kwa mara. Kwa hiyo siwezi nikataja yupi na yupi, ila mimi ninachojua tukikutana tunakuwa timu kubwa, wote tunawajua, Mbasha, Bahati Bukuku, Upendo Nkone, Messi Chengula, sijui wakina Gosbet, wakina nani, wote lundo tupo humo ndani. Kwa hiyo ni waimbaji wote. Kwa hiyo tunapozungumzia gospel, gospel ni pana sana Tanzania nzima. Kuna wengine wako Arusha, wako Kigoma, wako wapi, lakini kwa kuwa ni matawi yapo tunakuwa tunakutana. Kwa hiyo TAMUFO ni kitu kizuri kwa waimbaji wote wa muziki wa Injili Tanzania.
Kama mlezi wa TAMUFO, unawezaje kuwafikia wale mlezi wa waimbaji TAMUFO, unawezaje kuwafikia wale wanamuziki ambao hawajaweza kufika hapa TAMUFO?
Mlezi wa waimbaji, baba mlezi wa waimbaji. Yes, Kuwafikia ni kwa njia ya simu, wanatupigia simu, lakini TAMUFO kama TAMUFO, mimi niko ndani ya TAMUFO na chini ya TAMUFO kuna viongozi wetu ambao kuna rais wa TAMUFO ambao ni rais wa waimbaji, lakini pia kuna katibu Dastela, kama unavyofahamu ni mwanamke mwenye akili nyingi, mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa ambaye amebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anaendesha ili gurudumu vizuri sana. Kwa hiyo anatufikia kiurahisi. Yes.
Tunakushukuru.
Ndio.
Karibu Star Extension Media Pro, ipo Norway.
Kiukweli nimefurahi sana kufanya interview na wewe, nimejisikia furaha sana, nasema asante sana. Mungu awabariki sana. Umeshaolewa?
Hapana, sijaolewa. Haya, hiyo ni nafasi yako wewe mwimbaji wa muziki wa Injili. TAMUFO wanagawa hadi simu kwa jinsi wanavyowapenda jamani, wanagawa hadi smartphone, lakini sio kwa wale ambao hawaimbi gospel. So kwa sababu umesikia hii ofa ya smartphone basi na wewe ukaanze kuimba gospel, hapana. Hii ni kwa wanamuziki wa Injili peke yake.
Na huyu ni dada Stella, katibu wa TAMUFO, Tanzania Music Foundation. Ameongea vitu vingi, ameongea mambo mengi, ameelezea TAMUFO ilivyo kwa ujumla. Nadhani umemsikia, na pia nafasi zipo kwa wanamuziki wote. Mnakaribishwa. Na hii ni Star Extension Media Pro, ukiwa na mimi mtangazaji wako Veronica Hilary kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania.